Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2025 saa 12 asubuhi, kipindi chetu hewani ni Utupe Riziki Yetu ya Kila Siku. Tunaendelea na kuangalia mambo kadhaa kama 10 hivi ya kujifunza kiuchumi, kiroho kutoka kwa mama mwenye chupa ya mafuta aliyekuwa amefiwa na mmewe na mtumishi wa Mungu Elisha. Ukishakuwa na mambo matatu kwa siku hizi tatu zilizopita nyuma. Kwanza, hali yako ya kiroho si lazima sana iamue hali yako ya kiuchumi. Unahitaji jitihada ya ziada ili kufanikiwa kiuchumi. Huyu baba alikuwa ni mcha Mungu, mtumishi wa Mungu mkubwa, mwana wa manabii, lakini alikufa na madeni. Jambo la pili tuliloliangalia ni kwamba hakikisha unatafuta mafanikio ya kiuchumi isivyo kibinafsi, sio kwa ubinafsi. Sema mafanikio yako ya kiuchumi ni kwa faida yako, kwa faida ya mkeo, mmeo kama umeoa, au tuseme ya familia yako, mmeo, mkeo, watoto wako, ndugu na jamaa, lakini pia kwa faida ya mwili wa Kristo. Baba alikufa ameacha madeni ambayo alikuwa anaweza kuyafunika akiwa hai. Alivyokufa ile aibu ikaja kwa mkewe, ikaja kwa watoto na kwa kanisa, kwa Mungu aliyemtumikia. Unapofanikiwa pia iwe ni kwa faida yako, kwa faida ya familia, kwa faida ya kanisa. Na hilo ndio kusudi la Mungu, ili agano lake liweze kutunzwa na kuheshimiwa. Jambo la tatu, unapopata matatizo ya kiroho ikiwemo ya kiuchumi, tafuta msaada kwa watu ambao wana imani moja na wewe. Acha kwenda kuhangaika kwa watu ambao una uhakika sio wa imani yako na una uhakika hawamtumikii Mungu wako. Watakachokushauri sawa sawa na imani yao na Mungu wao, unaweza ukafanikiwa kiuchumi, ukapata ulimwengu wote, ukapata hasara ya nafsi yako, ya roho yako, itakuwa haina faida. Jambo la nne ambalo nataka tujifunze leo kutoka kwa mama mwenye chupa ya mafuta, ingawa mama alionekana mwenye kuzidiwa na madeni, bado alikuwa na mtaji wa kuanzia. Si kwamba alikuwa hana kitu kabisa. Unaona, alikuwa na mtaji wa kuanzia. Na ndivyo ilivyo. Biblia inatufundisha, inasema Mungu amempa kila mtu kitu cha kuanzia, kama tulivyojifunza kwenye somo iliyopita. Inaweza ikawa ni wazo, inaweza ikawa ni chochote kwa mfumo wa mbegu, lakini Mungu amempa kila mtu kitu cha kuanzia. Ndio maana Biblia inasema hata yule asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Maana yake hakuna mtu asiye na kitu. Kila mtu ana kitu ambacho Mungu amempa cha kumweza kumfanikisha kiuchumi. Si lazima iwe fedha. Wengi tunatazama fedha, lakini inaweza ikawa wazo, inaweza ikawa karama au kipawa ambacho Mungu amekupa. Kila mtu ana nyota yake, ana kibali ambacho Mungu amempa, na hicho kinatakiwa kimfanikishe kiuchumi. Huyu mama pia, japokuwa mwanzoni alivyoanza kuongea na Elisha, na labda kwa sababu alikuwa kwenye matatizo ya kufiwa, alijiona ya kwamba hana kitu. Na alivyokuwa anaongea na mtumishi wa Mungu, kumbuka chanzo cha hii sahihi cha ushauri, jambo likaibuka ndani yake, akakumbuka si kweli ya kwamba hana kitu, ana vitu vya kumsaidia. Ukisoma sura ya 4 ule Falme wa Pili mstari ule wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Nataka uone. Alimuuliza maswali mawili kwa wakati mmoja. Moja, nikufanyie nini? Pili, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu ila chupa ya mafuta. Kwa hiyo unaona, mwanzo aliona ni kama hana kitu, lakini baada ya kuongea na mtumishi wa Mungu akagundua ana chupa ya mafuta. Kwa hiyo ni kwamba jambo la kujifunza, kila mtu ana kitu. Unapokuwa na pressure ya kiuchumi, muombe Mungu akufundishe ni nini ulicho nacho, ili hicho uanze nacho kikufanikishe kiuchumi. Na unavyoanza kuomba namna hii, na kama tumejifunza, unavyoingia kwenye agano la utajiri na Mungu, Mungu ataanza kudondosha wazo. Ataanza kudondosha wazo, ataanza kukufunulia kuona nini ulicho nacho, na hicho kikifunuliwa, anza nacho. Anza nacho. Kumbuka, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Wengi tunataka tuanze kwa kuona, tunataka tuanze kwa kushika. Imani haiko hivyo. Imani Inaanza kwa uhakika wa moyoni. Uhakika wa moyoni ukija, anza kufanya. Kushika, kuona kuna kuja baada ya kuanza. Hivyo ndio imani inavyofanya kazi. Kwa hiyo utagundua mama alikuwa na vitu kadhaa, na mimi nikuonyeshe vitu kadhaa anavyoviona alikuwa navyo. Japokuwa alikuwa anajiona hana kitu na anaona ni mwenye shida, alikuwa na vitu. Moja, chupa ya mafuta. Sema sina kitu ila chupa ya mafuta. Mbili, alikuwa na watoto wawili ambao walikuwa ni mtaji, na mmewe aliona hilo, ndio maana aliwaweka dhamana. Aliyemwiwa amekuja kuwachukua wanangu wawili wawe watumwa. Watoto wawili walikuwa ni mtaji. Unasema walikuwaje ni mtaji? Angalia baadaye ndio waliomsaidia kukusanya vyombo na kumimina mafuta na kuvitenga vile vyombo vilivyojaa mafuta na kuacha ambavyo havijajaa. Walikuwa ni mtaji. Fikiri angekuwa peke yake, shughuli ile ya kujaza mafuta pengine ingekuwa ngumu au pengine isingekuwepo kabisa, kwa sababu unaona waliomsukuma kutafuta msaada ni watoto. Kwa alikuwa na chupa ya mafuta, alikuwa na watoto wawili. Angalia jambo la tatu, alikuwa na nyumba kubwa. Alikuwa na nyumba kubwa. Umesema mtumishi, umejuaje nyumba kubwa? Elisha alimwambia taka vyombo kwa majirani wako wote, tena usitake vichache. Na yule mama akafanya hivyo. Vile vyombo vyote viliingia ndani ya nyumba, kwa sababu alimwambia nenda kajifungie. Na akajifungia ndani ya nyumba, akamimina mafuta akiwa amejifungia ndani. Maana vyombo vyote alivyovitaka kwa majirani vitupu vilienea kwenye nyumba yake, na akafunga mlango na akamimina mafuta. Na angalia, bado kulikuwa kuna nafasi, kwa sababu yule mama akawaambia watoto, nileteni tena chombo. Mstari wa 6 akasema, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Maana yake nafasi ilikuwa bado ipo. Hii ni wazi ya kwamba ilikuwa ni nyumba kubwa sana, ni mtaji. Alikuwa na nyumba kubwa, ni mtaji. Angalia mtaji mwingine, alikuwa na majirani wenye vyombo vitupu. Sio majirani tu, lakini wenye vyombo vitupu na walio tayari kumpa vyombo. Kumbuka, sio kila mtu anaweza kukupa vyombo. Majirani walikuwa tayari kumpa. Mtaji wa nne. Tano, alikuwa na mtumishi wa Mungu Elisha, ulikuwa ni mtaji. Wewe una mtaji gani? Kwa mama wa chupa ya mafuta, chupa ya mafuta ilikuwa mtaji. Watoto wake wawili walikuwa ni mtaji. Nyumba yake kubwa ilikuwa ni mtaji. Majirani walio na vyombo vitupu walikuwa ni mtaji. Mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa ni mtaji. Na unaona majirani ni mtaji pia, kwa sababu ndio waliouziwa mafuta, walikuwa ni mtaji. Alikuwa na vitu vitano vya kumsaidia, japo alijiona hana kitu. Wewe una nini cha kukusaidia? Ukifuatilia vipindi vyetu vya nyuma kidogo, nilikufundisha namna ya kujua ulivyo navyo vya kukusaidia. Ni muhimu sana. Kaa chini, anza kuangalia una kitu gani cha kuanza nacho ili kukusaidie kuweza kupiga hatua ya kiuchumi. Usikalie kusema sina kitu, sina mtaji, sina mtu wa kunisaidia. Huo ni uongo wa Ibilisi. Kila mtu ana mtu wa kumsaidia. Kila mtu ana mtaji, wazo, huduma, una jambo fulani ambalo Mungu ameweka ndani yako la pekee, kipawa cha pekee cha kukufanya uwe tofauti na mwingine hapo hapo ulipo na kufanikiwa kiuchumi. Muombe Mungu sana, tafuta kufikiri kuona nini Mungu amekupa. Fanya agano la utajiri na Mungu. Mungu atakufunulia mtaji ulionao. Kila mtu ana kitu. Hata yule anayesema sina, hicho asichonacho atanyang'anywa, Biblia inasema. Kwa hiyo hakuna mtu asiye na kitu. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho saa 12 asubuhi kwenye kipindi hiki cha Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Amen.